Kwa nafasi yako. Kipindi kifuatacho sasa kujifunza neno la Mungu. Ukawe mstahimilivu na mtulivu wa akili yako, ufahamu wako. Ni wakati na majira ya watu wa dunia, watu wa ulimwengu, nasi ni miongoni mwa watu walioko duniani, kumtafuta Mungu sana. Ni wakati kumtafuta Mungu sana, usiku na mchana, wakati wote. Maandiko anasema mkikesha kila wakati. Kila wakati ni nini? Ni kila wakati, kila wakati mchana, kila wakati usiku, kila wakati, kila wakati we are on. Usizimishwe jicho lako wakati wowote mbele za Mungu. Kitabu kile cha Marko sura ya 3 mstari wa 14. Marko 3:14 kwa Kiswahili tutasoma. Nyakati hizi hapa ujiandae na mambo. Kwa Kiswahili tutasoma kwa Kiswahili. Akaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye, na kwamba awatume kuhubiri. Tena akaweka watu 12 wapate, hawa 12 wapate moja, kuwa pamoja naye, yani wawe pamoja na Yesu. Namba 2, na kwamba huyu Yesu awatume. Nafikiri waliokuwepo my last class, classes I think watakuwa wanaelewa sasa, wanafahamu nini tulizungumza wakati ule, sio? Ha? Leo nataka nitip kidogo kwa kile ambacho nilikwambia wakati uliopita. Mambo mawili. Jambo la kwanza, Yesu anakuwa na faragha na wanafunzi like this. Jambo la pili ni kuwatuma, ni kuwatuma. Ndio maisha yake Yesu na wanafunzi, maisha ya Yesu na wanafunzi, maisha yake Yesu na wanafunzi. Na tungeangalia namna gani waliishi, how do they live, waliishije katika physicality yao ya kuwa duniani like this. Yesu akiwa rabi, mwalimu na kiongozi wao, na wana wanafunzi ya 12, Na baadaye na kundi lingine la watu 70, na baadaye 120, na baadaye wengi tu. Tumeona hapo na 12, lakini baadaye kidogo Luka 70 anawatuma. Lakini baadaye kidogo 120 wako pale kufanya wanasubiri wanapokea Roho Mtakatifu. Na makundi mengine mengine mengi hapa na pale. So maisha na hawa watu maisha yao yakoje? Tungeangalia walikuwa na wakati mwingi kuwa na faragha na Yesu, faragha. Hawa 12 faragha, kundi hili faragha. Baada ya hapo wakimaliza faragha, twendeni kazini. Wako wanahubiri, wako wanafungua watu, wako wanaponya, wanakwenda huku na huku. Hao ndio maisha tungeyazungumza sana. Yesu alipendelea nini? Walipendelea daima, ungewaona wapi kama sio faragha? Kwenye makutano. Na akiwa pamoja nao, tuliangalia kwa namna fulani, akiwa pamoja nao nini kinafanyika? Akiwa nao faragha. Faragha ni mahali pa training, kama theory, pa mafundisho like this. Anaponya, anaokoa, pepo anatoka, majini yanakwenda, watu wanafunguliwa. Wako kwenye theory, wanajifunza, wanasikia. Baada ya hapo tunakwenda ku practice what we have learned. Tunakwenda kufanyia mazoezi kivitendo kile tumejifunza tukiwa faraghani. The same way leo hatuwezi kuishi maisha nje na ule mfumo, hatuwezi. Tukijaribu tumekwenda wrong way, tutaumia. Unasikia vizuri? So tuko theory now, kanisani, ibadani. Hii ni faragha, hii ni kama faragha theory. Na hapa tuna recharge power, ni mahali tunapokea nguvu. Sawa? Kumbuka aliwaambia msiondoke Yerusalemu mpaka mmepokea nini? Kaa kimya huko duniani mpaka mmepokea nini? Makusanyiko lengo lake ni kurecharge power, to be recharged. Kwa ukiwa hapa hakikisha kwamba una charge, unakuwa na power. Usiondoke bila ya power. Usiondoke kama ulivyoingia. Tunakuja tukiwa empty, tumetumika. Sasa wewe fikiri kila siku tu unahitaji power, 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 power utumike. Mwisho wa siku si utavimba. Si unajua betri ukicharge, wanajua wanaojua tu. Si unajua? Na nguvu tu pale iko motoni tu muda wote mpaka napata moto hivi. Nikipata moto inakuwa sasa. Mnapasuka pasuka sasa, mnaanza mambo mengine ya ajabu ajabu. Oh, mimi sielewi kabisa, sielewi. Utaelewa kabisa. Sababu too much now. Yaani sielewi, yaani kila kifundisha sielewi, pastor akifundisha sielewi. Kwa kweli utakuta kuna ukinai, umekinai, eti because now too much hutumii ile power. Haya, utaambia Mungu nipe nguvu, nipe nguvu tena, kisha nipe nguvu tena. Za juzi nilizokupa ulifanyia nini? Si mnaombaga hivyo? Mungu nipe nguvu, nipe nguvu, Mungu niwezeshe. Nikuwezeshe kufanya nini? Kufanya. Nikuwezeshe kwenda wapi? Kule unakwenda na kuwezeshaje? So hata maombi yale yalikuwa maombi ya kijinga fulani hivi ambayo hayana mashiko. Mungu nipe nguvu, Mungu nisaidie, nishinde. Umshinde nani usishindana naye? Kwa hiyo tusipotumika Hebu fikiria wewe unakula tu, unakula tu, unabugia tu, asubuhi unabugia tu, unabugia, unakula tu. Kuna meng'enya huku unabugia tu, kuna unabugia tu, mwisho siku hakitumiki. Kisipotumika kinachacha. Au vipi? Kikichacha kitaanza kutoka kwa namna ambayo sio ya kawaida. Yaani sitakuwa ni balaa. Huko itakotokea mdomoni mavi. Sasa mambo yanaharibika. Hey, kumekaje huko? Yaani sasa ni tatizo kwa sababu sasa mara havitoki, wakati mwingine vinasumbua. Sasa inabidi mpaka tuanze operation tusaidie mazingira kwa sababu nao havitumiki. Unakinai. Maandiko yanasema wengi wamekinai. Wakikinai wataanza maneno, chakula kibaya, cha chenyewe kwanza hiki, kwanza sina hata hamu ya kula. Mtu hana hamu ya ibada, hana hamu ya neno la Mungu, hana hamu ya hiki na kile. Yaani amekinai, asipokuwepo ni sawa, tukamwambia hata hivyo ninajua. No experience. Unapokwenda kufanya kazi, unakwenda kutumika, unapata experience. Unaona vizuri? Watu wakikaa bila ya kwenda kutumika, watu wakikaa tu faragani wakala tu bila kwenda kutumika, hawatakuwa na experience ya pepo yoyote, ya chochote, ya nguvu yoyote. Hawana experience yoyote. Hata wao wenyewe hawatajielewa. Haikuwa jambo la kawaida wanafunzi wanashangilia pepo wanatutii. Walijua kwamba pengine pepo ni kitu kikubwa sana kwamba hataweza kuwatii. Ha? Yaani pepo hata si pepo wanatii sisi. Mimi hapa, sisi, mimi hapa. Yaani anashangaa kweli kweli, kuja kwa furaha kubwa sana. Kwa sababu wame experience kitu fulani. Jina Bwana libarikiwe sana. Na Yesu anawaambia acheni mchezo, wakati mnafanya kazi nilimuona kibwengo akitunguka kutoka juu mpaka chini. Kaambia, yaani tunafanya mwenyewe na shetani mwenyewe, yaani mmemkurupusha. Yeah. Kumbe wanapata experience. Kama kumbe kile tunafanya tunaomba na kufungua, pole kwa natukuka. Kumbe hii katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinafanyika wakati nafanya kitu fulani. Unapata experience. Lakini tusipofanya kazi hatuwezi kuwa na experience ya chochote. Even ourselves hatutaweza kujitambua wala kujielewa kwamba how powerful enough we are, how powerful enough you are, kwamba wewe una nguvu kiasi gani, hutajielewa kabisa. Ni makosa watu wakibaki tu bila ya kwenda kutumia nguvu ambayo wanakuwa wameipata kutoka nyumbani mwa Bwana, kutoka faragani. Unanielewa vizuri? Ha? Angapi wanaelewa vizuri? So faragha halafu kazini. Faragha nzeni wapi? Kazini. Wanakuwa darasani theory. Hapa wanahoji maswali, hapa anawajibu, hapa wanauliza hiki na hiki, hapa anawaelekeza. Then baada ya hapo twendeni kazini. Sasa mka experience, wanamuona akifungua, wanamuona akiponya. Mahali pengine wakapita, Yesu akaona mtini mzuri umestawi kuna majani, akaambia matunda jamani, matunda humu. Wanamuona anaangalia angalia, Yesu anaangalia anambia, I'm looking for fruits here now. Na matunda hapa sasa hamna hata moja. Alafu akamsikia. Sema kwa kuwa huna matunda wewe mti, wewe. Yesu leo anaongea na mti, vipi nakuwa? Sikia wewe. Kuanzia leo kusipatikane matunda kwako tena. Wakasikia, wakaenda zao. Sawa eh? Kumbuka wako practical, wanajifunza ili wapate experience, wako kwenye mazoezi nao. Hii sio faragha saizi, tunapita tu. Kuna mambo mengi tutajifunza tukiwa naye Yesu kazini. Ila sasa shida kanisa la Mungu hilo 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 hilo. Sijui kama ni nani hapa. Nataka tu kuabudu tu na kutoka hapo. We are not good. Sio vizuri. Sasa angalia wengine mnapuruchuka. Hamna hata appetite ya ibada tena. Hamfanyi kazi, hamtumiki.
Ile shauku ya Mungu unajua unapotumika, unapoona activation, yani uchachamaji wa nguvu za Mungu katika maisha yako, hii inakupa hamasa, inakupa appetite. Ha? Unapoona mambo yanatendeka na hiki, inakupa appetite ya kukaa na Mungu zaidi na kumwomba Mungu zaidi na kunyenyekea zaidi na kutafuta uso wa Mungu zaidi. Inakupa appetite ya kufanya kitu fulani. Kama ungeona ile nguvu ya Mungu inafanya kazi kupitia wewe, unaona mambo yanatendeka, unaona kuna neema ya Mungu juu yako, inakupa appetite ya ibada. Vitu vingi tunavikosa kwa sababu hatufanyi kazi fulani, hatutoki. Tunakosa wenyewe kuhudumiwa, lakini tunakosa pia ku experience some kinds of power, some kinds of riches. Kuna vitu vya thamani nyingi ambavyo hatuvifikii bado. So tunabakia tu Wakristo wa kawaida tu, waumini wa kawaida tu, watendakazi wa kawaida tu, wa majina tu, lakini hatuwezi kuwa na maelezo yanayozidi maelezo ya kawaida. Unajua, wewe Mkristo ambaye Mkristo wa kawaida tu. Yesu ni nyama ya Yesu, Yesu ni Mwokozi tu. Yaani huzidi hapo. Unamwelewaje Yesu katika nguvu zake? Ah, ana nguvu, ana nguvu. Tupe ushuhuda kidogo, ambia ah, nilionaga tu hivi na hivi. Wewe je, mwenyewe ambia kweli mimi sijawahi. Labda kipawa changu bado nasubiria Mungu. Ah. Hatuwezi kueleza tofauti. We are not making changes. Tunabakia the same, wale wale wa kawaida. Maana unajua hata maandiko yanasema mwimbieni Bwana wimbo mpya. Eti eh? Kwa kadiri ya matendo yake mwimbieni Bwana. We can't sing a new song because hatutamwimbia Mungu kama hakuna alichokifanya. Nyimbo zote kwenye Biblia Zaburi zile pale hazikutungwa tu from no, yani zilitungwa kwa sababu ya nimemuona Bwana. Bwana niliona nini kilikuwa hivi, wakaimba nyimbo kutokana na matendo. Mungu alifanya nini, wakatunga nyimbo. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa kadiri ya matendo yake msifuni Bwana. Leo hatuna mpya, hakuna nyimbo mpya, no new song. Why? No evidences, hakuna uthibitisho. So mtakopikopi tu hiki ali na tumtumbuliza tumetumbuiza. Tukiona matendo makuu ya Mungu. Miriam pale mbele kidogo baada ya kuvuka, soma ule wimbo alioimba Miriam pale mbele kidogo, utaona wakati wako mwenyewe. Wakaimba wimbo kwa sababu tumevushwa bahari ya Shamu. Mungu. Ng'ambo ya pili, dada akaanza chorus, watu wakaitikia. Namna gani tumeona hapo, akarukaruka. Unajua sifa inakuwa na nguvu, inapenya mpaka kwenye mishipa, kwa sababu hii ni power, hii ina nguvu, hii ni nguvu ya Mungu. By the way, wanaimba ile nguvu ya Mungu, wanaimba ule uwezo wa Mungu, wanaimba ile matendo makuu ya Mungu, kwa sababu wame experience kwa macho, wameona Mungu akifanya mbele yao. Walipoambia nyamazeni tu, leo mtaona wokovu wa Bwana, wakanyamaza, wakasema Mungu, leo tuone wokovu wako, na wakauona hivi. Kwani wimbo usianzishwe? Hauanzi wimbo tu hivi kama hakuna evidence, you people. Hello? Don't sing. Usiimbe. Ndio Mungu, sitaimba. Nataka kuwa na tendo kubwa ambalo tendo ndio niimbe kupitia tendo hilo hapo. You have to. Umeelewa vizuri? So tunapokuwa out there with Jesus, meaning tunapata experience. Kwa Yesu hakutaka tu akae tu nyumbani siku zote. Mara ya pili wanarudi kutoka safari yao, siku ya pili yake Yesu akawapitisha pale pale, maandiko yanasema akawapitisha njia ile ile ili tu kuwapitisha waone. Alafu Yesu akapita kama vile haelewi kinachoendelea, akapita. Baadaye akamwambia, "Hey, Jesus, Jesus, wait, ona, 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 ona. Hebu ona huu mtini. Jana uliulaani. Ona umekauka leo. Ah, very very amazing." Wanashangaa kweli kweli. Inashangaza. Akaambia okay, good. Mimi nawaambia hivi sasa hivi. Ninyi mkiwa na imani, ninyi mkiwa na, analeta somo, sio?
Experience, waone kivitendo, then waje washangae kidogo wenyewe, halafu awaambie ninyi now, not about me only, even you, even you, ninyi mkiwa na imani mnaweza kuambia mlima huu ng'oka hapa na uende kuna nao itatendeka, na usione shaka ndani yake. Maana yake mimi nilisema sikuona shaka ndani yake, niliamini kwamba imetendeka. Haya ni matokeo. The same you. Sema, even yes, yes. Okay. Lakini aliwatoa out kwanza. Sawa? Tukiwa na Yesu huko mtaani tuta experience. Kuna levels tutaziingia kwa siri kabisa, alafu watu watakuja kushangaa kwamba wewe hii siri umeipata wapi? Mara nyingi wanataka kujua siri, eh? Mbona nyinyi hivi hivi, ni siri yenu ni nini? Hata ukiwaambia, hata nikiwaambia mtaniamini? Labda maombi sana, unakaa sana, ni mojawapo ya mambo hayo. Na hayo maombi hayaji tu hivi hivi tu, nashinikizwa kwa sababu kuna mambo nakutana nayo yananilazimisha kuomba sana. Kuna kesi nataka mimi nikae mbele za Mungu, lakini hizi kesi nikae hivi nakutana nazo, natafuta majawabu, nikiyapata na kwenda na test ile power inatendeka, ambia yes, imefanyika. Kwa hiyo unaweza kuna vitu vinashirikiana sana, ili kukua kuna shirikisho na mambo mengi. Tukue katika huduma katika jina la Yesu. Hatukui katika huduma every day because we are still at home. Tuko nyumbani bado. Now, nafikiri nilipita mule wakati uliopita. Sasa leo tutaangalia wapate kuwa pamoja naye. Jambo la kwanza, kwa nini kuwa pamoja nao? Tulisema hapa na kujifunza. Sawa, eh? Faragha. Sasa tuone baadhi ya fasiri au baadhi ya fasiri za andiko hili mbalimbali katika Biblia kwa lugha nyingine. Tutaangalia Amplified Classic, tuone inasema nini. Amplified, no, not Classic, Amplified kwanza. Amplified without C ahead. Yeah, angalia. Nafundisha nao. Kwa nini kuwa pamoja naye? Hii vitu ni muhimu. Utajikuta kuna umuhimu sana wa kuwa pamoja naye. Niliwaambia aliwaita jambo la kwanza wapate kuwa pamoja naye. Andiko hili hatukulisoma siku zile, eh? Sawa, eh? Leo nataka tutembee mle deep. And he appointed 12, meaning disciples. Manake aliwachagua. To be appointed manake ni kuchaguliwa. Wewe na wewe na wewe. 12. So that they would be with him. Sawa, ili wawe pamoja. Hebu naomba tujibu vizuri because now I'm teaching now. Ili wawe pamoja naye.
Naye.
So that they would be with him. Kwa hiyo aliwachagua si tu wazule huku na kule, wawe pamoja naye. To be company with Jesus. Now, kwenye bracket, for what? Maana yake nini? Maana yake nini? You people. Sauti yako isikike please. You have to know this. Eh? Maana yake nini?
Maelekezo.
To be instructed. For instruction. Kama hui pamoja na yeye, utapata wapi instructions? Kama kuna faragha, utaenda wapi usikuelekezwa? Oh, naenda kutumika tu. Sidhani kama watazaliwa watu kama hapa. Sifa mojawapo, kama hauko pamoja, hufai kutuma kokote kwenda kufanya kazi ya Bwana. Eh? Eh? Hello? You people.
For instruction, kwa maelekezo, to be with him, kwa mafundisho, kwa direction, to be directed, to be trained, kufundishwa, kuelekezwa. Hizi ndio faragha. Ninyi muwe pamoja na mimi. Yesu anasema leo, tazama mimi nipo pamoja na ninyi hata ukamilifu wa dahari. The same way alivyokuwa ndivyo alivyo. Tutakuwa faragha kama hivi, yuko hapa. Walipo wawili watatu wako faragha, au wamekusa. Sauti hazipo kabisa. Sauti yako isikike hapa kwenye maiki yangu, isikike hapa, yani we hapa. Wawili watatu wamefanya nini?
Kusanyika.
Wamekusanyika, wako faragha, na mimi sipo, Nipo katikati yao, maana kwenye faragha yupo, lakini wakitoka kwenda huku na kule kuhubiri Injili, niko pamoja nao.
Nipo. Yao. Nao.
The same. Utapata wapi maelekezi? You come, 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 come. Be with me. For, kwa ajili ya. Hawako tu kama ku enjoy life na eh? No, kupata instructions, kupata darasa. Wako faragha, wanafundishwa, wanaelekezwa. Unaelewa vizuri? And number two, and so that he could send them out to preach the gospel as apostles, that is, as his special messenger. Elewa vizuri? You people, are you here? If you are not here, somebody out there is here. Jambo la pili nilikuambia wakati uliopita, sawa eh? These 12 people be with me. Why? To be with you. Nilikwambia why? We have to ask, we have to argue. Why? To be with you. To be with me for instructions. I must instruct you the way to behave, namna ya tabia yako ni kuelekeze, mawazo yako ni kuelekeze. Everything you must be instructed by me. So be with me. Alo, tukitoka hapo tuna adabu nzuri, tuna unyenyekevu. Akaambia mmesikia wengine mataifa wanatawala kama mabwana, kama namna gani wanapata heshima. Kwenu ninyi sivyo. Anayetaka kuwa mkubwa awe mtumwa, awe mdogo wa wote. Hapa anawa instruct the way to behave. Yeah. Tabia, mwenendo, everything I must instruct you. So, think if you are not with me. Hatuko na Bwana Yesu, tuko kivyetu vyetu, kivyangu vyangu Bwana. Is okay. Kivyako vyako sawa. Nenda. Ndio watu wengi wako hivyo leo. Si kweli? Umekaa kimya duniani huko. Wako hivyo leo. Mimi najua. Ulikaa lini wapi? Waliokaa na Yesu wanatambulika, wanaeleweka, wanyenyekevu, watii, hawana magomvi. Magomvi kila siku unaamsha magomvi tu, unaanza magomvi na unasuka magomvi unalipua huko, afu sema kwamba huko ulikuwa na Yesu alikufundisha mambo haya, ndio alikutrain you, alikusaidia. That please, msamaha na rehema, si ndivyo? Msamaha na rehema. Nataka rehema. Naibuka tu, hey, mimi mchungaji, mimi nani? Ukipimwa hivi, nani alikuwa mentor wako? Who instructed you? Ah, nimejisikia moyoni mwangu kuna gonga gonga hivi. Kama mapepo yanagonga je humo ndani?
Na sasa kuna waka. Nani amewasha huo moto? Ni Yesu mwenyewe. To be instructed, kuchongwa, kutengenezwa, kurekebishwa. Mmesikia wanasema hivi, mimi nawaambia hivi. Kwa hiyo hakuna ubwana mkubwa, hakuna Yesu vipi tusamehe mara ngapi mtu? Mara saba, mara saba? Ambia no, no, no. Even mara 70. Ambia, too much. Kwa siku. Mtu amekosa mara 449. Sawa, mara 70 kwa siku, msamehe tu. Kama mara mbili je, hajafika kule, nakusamehe. Mara tatu ndio kabisa mswaki tu. Mara 100 bado mswaki tu, mpaka mara 400 kwa siku moja. Sasa hata kwa kila siku, kila siku, kwa siku sio uhesabie leo, kesho, kesho kutwa mpaka siku 400 na zote alinikosea. Per day. Ndio hivyo, ambia yes, ninyi. Petro anagusa mara saba, mara ngapi? Ambia basi hapa nikusamehe tu. Amen, amen, amen. Sasa leo umevimba kweli kweli, amenichokoza juzi, amenikwarua na makucha yake, makucha marefu kama kuku. Yaani huyu unaanza kumbeza beza na maneno mengi. Sipendi kabisa. You people. Are you instructed? Number two, to be with me. Number two, and so that, ili kwamba apate kuwatuma kuhubiri. Ina maana gani? Wale wanaokuwa pamoja naye hao ndio watakao watuma kuhubiri. Hai. Wasiokuwa pamoja naye hawezi kuwatuma. Kaa kimya duniani. Maana yake ni wanaokuwa pamoja nami ndio nitawatuma, ili kwamba kwanza ni wa train number one, number two nipate kuwatuma. Ningewatuma wale ambao nimewa instruct, nimewa contract, mimi nimekuwa construction kwao, wamekuwa constructed. Hallelujah. Mimi ndio fundi. Mimi ndio fundi wao, nimewatengeneza, nimewafinyanga, nimewaumba, nimewakarabati. Yes. Mimi ndio mjenzi wao, nimewajenga. So hawa nikiwatuma ninawaamini. Hallelujah. Na wao hawataniangusha hata kidogo, kwa sababu mshangilie Bwana Mungu Mwenyezi kama leo tunazungumza hapa sasa hivi people.
Amen.
Hey. Yeah. Kwa hiyo wawe pamoja na mimi ili kwamba ni wa nidhamu, then naweza kuwatuma kuhubiri. Hallelujah. To preach the gospel, sawa, eh? Injili in bracket, the gospel as apostles, wahubiri injili kama mitume. Nao nilikwambia akawaita mitume, baadaye tutaangalia vizuri tafsiri nyingine. Kwani mitume akawaita hivyo? Yes, ili apate kuwatuma. Tuliangalia maandiko yanahusu kutumwa mitume. That is, hilo ndilo, as his special messenger. Hivyo ndivyo, kwa sababu wao ni special. Oh my God. As his special messenger, kama wajumbe wake maalum. Maalum, special. Ndugu yako, we are special. Sasa unataka kuwa special? Yes, I'm a special. Nani alikufanya kuwa special? Yesu atufanye special. Maalum. Maalum.
Amen.
Muhimu sana.
Amen.
Wategemewa sana. Mbingu zinawategemea sana. Special messenger.
Amen.
Not just a messenger. Special. You people are quiet. Sio tu watumwa wanaotumwa, watumishi maalum. Daraja lao ni maalum, special. Tunataka hiyo. Amen. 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 Wengine wamekaa kimya na shangaa tu, imetoa macho. Amen. Amen.
Wengine sasa amen. Wengine wanataka kusinzia, mimi sielewi sasa. Wengine umetulia tu amen. Wengine mm. Wengine mnaunguruma tu mm. Wengine kichwa namna. Whatever is okay. Jina Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sio tu watumwa tu maalum, sema special messenger.
Special messengers.
Why special? Because wamekubali kuwa na yeye. Ukiwa na yeye, you are becoming a special. Na mimi sitaki kuwa watu wa kawaida, nilikwambia uwe bora, not just bora but kimya, but bora zaidi.
Special.
Hey! Niliwaambia sio tu bora bali bora
Zaidi.
Not just messenger but special messenger.
Special messenger.
Yes. Hiyo nafasi ni ya kwako. Don't miss it, don't lose it. Usikose na usipoteze. Kanisa, nakwambia saa hizi, I'm training you na kufundisha hapa. Mungu hawa angewatumia sana kwa sababu wamekaa shuleni, wamekaa darasani. Ndio maana walipoonekana mbia hawa tunaona kama Yesu mwenyewe. Ha? Kama Yesu mwenyewe, like Jesus. Yes. Sasa anayepokea ninyi anipokea mimi. Why? You are special. Sio leo imeandikwa, imeandikwa sio kwetu, kwa wale, sio kwa mimi. I'm not special because sikai na yeye, mimi nazula kila kukicha, nazula tu mtaani huko, nazula wewe, nimechoka. Hoi bintabani. Sijaongea na yeye, alafu nataka kuwa special kwa jina lake. Inawezekana vipi? Kanisa, we are peculiar. Maana we ni wa kipekee. Special one. Bora zaidi. Tumejifunza haya mambo, sio? Sio tu mtumishi wa Mungu, niko hapa mimi. Which kind of mtumishi wa Mungu? Tafuta kuwa bora zaidi katika jina la Yesu.
Amen.
Be a special one for a special purpose. Kama ninyi ni maalum, meaning kwa majukumu maalum, kuna kesi maalum watu wa Mungu. Watu hawa ni adimu sana, tungewapata hawa na tuwapate wapi? Na acha Yesu atutengeneze. Tukae na Yesu atu construct. Awe our constructor. Atujenge yeye, mjenzi mkuu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Atutrain, atunyoshe kwa kazi maalum. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Niko hapa sasa kwa kazi maalum.
Niko hapa sasa Kwa kazi maalum.
Tunakuwa na matatizo, tunakimbia kimbia, hatuna muda na Mungu, tuna hashi hashi. Lazima tubariki tu watu wengine kabisa, niwaambie watu wa Mungu. Sikuwa nawafundisha. Yaani ninyi mkiona pastor wenu mkali, sijui ana namna gani, vyote mnavyofikiria fikiria, pastor huyu, pastor huyu, hivyo nafikiria fikiria. It's okay. Ungejua kushuhudia sasa nini hao yote. Unakimbia kwenda wapi? Kufanya kitu gani wakati sina nguvu za kutosha? Sitaondoka hapa mpaka Bwana umenibariki. Nitakaa hapa. Umesikia vizuri? Umesikia vizuri?
Amen.
Yakobo akamwambia malaika, wewe niende unikuachie vipi? Mimi siondoki hapa. Hapa kama kuna kucha tutashinda hapa, tutakucha hapa mpaka unibariki. Naenda wapi? Nakimbilia wapi bila ya mbaraka wako? Naenda wapi bila mbaraka wa Mungu? Naenda wapi sasa? Oh, nakimbilia kufanya nini? Ni matatizo matupu. Nitakaa hapa. Nikirudi nyumbani nimebeba kile nilichokuwa nakitaka kutoka hapa.
Amen.
Sitoki hapa Bwana, leo nipe cha kwangu katika jina la Yesu.
Amen.
Yaani watu fulani hivyo ambao wana Sasa watu nafsini kumekufa kabisa huku wataka kuwa special. Personally chosen representatives. Personally chosen. Waliochaguliwa kibinafsi kwa niaba yangu mwenyewe Yesu. Lakini mimi ambaye nimechaguliwa pia, nimechaguliwa mwenyewe, personally chosen to be representatives, kuwa wakili, kuwa mwakilishi. Kwa nataka wawe mawakili wangu, eh? Personal, mawakili wangu binafsi, me Jesus.
Wawe waliochaguliwa, mawakili waliochaguliwa kibinafsi kuniwakilisha. Wawe mawakili. Pakubwa hapa. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sasa naelewa.
Sasa naelewa.
Kwa nini nimechaguliwa.
Kwa nini nimechaguliwa.
Kwa nini umenichagua?
Kwa nini umenichagua?
Kwa nini umeniokoa?
Kwa nini Umeniokoa?
To be special. Now, let us go to Message. The same scripture. Message now. Oh, hebu nipe kwanza Amplified. Sorry, nipe Amplified without Classic. With Classic, Amplified with Classic. Amplified, okay. Angalia pale. Sasa the same scripture, andiko lile lile sawa eh? Tunadadavua mle ndani. Why? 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 Tupate and he appointed 12 to continue to be with him. Not just today or tomorrow or one week. No. Continue. 12 continue to be. Huh? Continue to be with him. Wawe wakaaji na yeye siku zote. Continue, waendelee, wadumu. Usiwe wa muda, kuwa wa kudumu. Sina muda wa kuzungumzia jambo hilo kwa kina zaidi because of time. Kuwa na muda wa kudumu na Yesu continually, and he that he might send. Neno might maana yake ni nguvu, lazima ana amri juu yao. He might send them out to preach as apostles or special messenger. Apostles sometimes means special one. Only this one. To be continued. Usiwe wa leo tu, wa kesho tu. Kuwa na yeye, endelea kuwa na yeye. Mwendelevu, kuwa messenger, kuwa apostle, kuwa aliyeitwa mwendelevu, aliyeitwa kuendelea kuwa na yeye. Sio leo tu, kesho. Na watu wanakuwa leo kidogo ameinuka, kesho kapoa tena, sio na kufuata Yesu kesho kapoa tena. Hatuwezi kukua. Sawa eh? Huwezi kukua kwa vyote vile. We can't grow. Please, mwambie Mungu nataka ushirika na uhusiano wa kudumu, wa kuendelea without ceasing, bila kukata tamaa, bila kuchoka njiani. To be continually. Hallelujah. Umepata kitu? Hii ni shule. Hili ni darasa kubwa la huduma. Hii ni training. Hello. Hii ni construction. Yes, thank you very much. Now message. Bado tupo? Bado upo? Yaani wewe bado upo?
Ndio.
Wewe unasema ndio upo mwenyewe? Maana sasa kwa sema ndio. Wewe unasema ndio upo?
Ndio.
Ha?
Ndio.
Upo kabisa?
Ndio.
Hebu nikuone mara moja nione kama upo. Umeinua mkono sasa eh? Ndio wewe mwenyewe uliyeinua mkono upo. Hebu tena juu kama upo. Haupo eh? Maana mjanja huyu. Huyu ni mjanja huyo. Okay. Angalia pale. He settled on 12 and designated them. Designated them. Apostle. He settled on 12. Akastiki kwa wale 12, halafu design that. Akawa design. Nini maana ku design? You know.
Kuumba, kutengeneza.
Eh?
Kuunda au kutengeneza.
To mold, kuwafanya kwa design gani? Design hii. So we are designated. Design yao hawa watavunja misitu.
Design yao hawa wataparamia kila kibwengo. Design yao hawa watang'oa yaliyopandwa na mamlaka za giza. Tumekuwa designated. Namna ya ninapokuambia njoo ukae na mimi please. Oh, mimi siwezi kukaa na Yesu. Yesu najua mambo yake tena. Sasa utakuwa wa ajabu sana. Ukikaa naye atakudesign. Maana yake hutakuwa kama ulivyo, atakudesign kimbinguni. Ukisema na kufunga mpaka mbinguni imefungika. Namna gani? Because of designation. Kwa sababu vile ilivyotengenezwa. Nimekupa mamlaka yote. Good. Kukanyaga nyoka na nge because of that designation. Ni kwa namna wengine hawawezi because hawakufanya, hawakudesigniwa kwa hivyo. But only you. Mbona tunakosa nafasi nzuri hapa? Ha? Mbona tunakosa nafasi nzuri hapa kanisa? Mpaka leo usingekuwa hivyo ulivyo, najua wewe mwanadada. Ungekuwa na power, ungekuwa na nguvu, ungekuwa mtumishi wa Mungu mkubwa, ungekuwa kwenye level, lakini sasa because unajua kuna ujinga fulani tumechelewa mahali fulani hivi. Nakwambia kweli. Nakwambia kweli. Tumekuwa tunakimbia peke yetu kule wenyewe. Tumekosa kukaa na kudesigniwa. Let our Father now design us. Tumwache Baba tu design, lakini ni lazima ukae na yeye continually. Lazima ufikiri, mkae na mimi, uwe na mimi. Unapokuwa na mimi ndio napata nafasi ya kukudesign. If you are not with me, sina nafasi ya kukudesign. I can't design you. But if you decide, if you desire to come to be with me, I can design you now in a mode. I want me, you to be. Hello. Tukikaa, Bwana atatudesign. Mungu, nataka niwe. Where are you now? Wataka wewe kweli. Nataka niwe, nataka niwe. Maana tumeomba hivyo. Wangapi wameomba nataka niwe, lakini kwa kila mmoja kwa namna yake. Wangapi walishaomba nataka niwe Bwana? Mikono haipo hapo. Nataka niwe hivi, nataka niwe vile. Tunaomba sio? Mungu, nataka niwe, nataka niwe. How can you be if you are not with me in order to make you to be? Nikufanyeje uwe, utakuwaje kama hujakaa na mimi? Ili nikufanye uwe unavyotaka. Sometimes Mungu anashangaa na malaika wanachanganyikiwa, ambia watu namna gani hawa wasio na maarifa na uelewa mpaka leo. Mungu nataka niwe, Mungu nataka niwe, malaika nakutuma, kamwambie Mungu. Yosefu nakutuma, Maria nakutuma, niombee mimi. Tuma Maria kweli kweli, tuma kabisa kabisa, Juma, tume Juma kweli kweli. Nataka kuwa nani? Ni wewe mwenyewe kukaa na mwenye kutengeneza. Hallelujah. Design them apostle, na kwa design kwa mitume. Kwa hiyo kwa mtume si namna tu, ni unadesigniwa uwe mtume, unadesigniwa to be a pastor, unadesigniwa to be a teacher, unadesigniwa to be an evangelist, unadesigniwa to be a prophet. All of this we have to be with him. Hello. Naye alitoa, mimi alizalisha hawa, anatoa product, wengine kwa mitume, manabii, wainjilisti, as a product after being processing, after being processed with him, baada ya kuchakatwa sasa wanatolewa kama bidhaa, mitume, manabii, wainjilisti. Yesu wamekaa na mimi, wamekaa na mimi. Hallelujah. Sasa tunakosa nafasi kukaa naye kwa vitu vingi pale. Sasa unaelewa vizuri? Ha? Ha?
Ndio.
Na kutoka nako pia kuna namna nyingi nako. Experience and other features. Unapata experience, unapata kile, unapata ya, Unapata kujiamini, unatengenezwa kujiamini kwamba now I can preach, now I can do this. Na naweza nikatangaza, lete waliokufa. Waliokufa. Ya, imeandikwa, imeandikwa. Kafufueni wafu. Nao nataka ufu wako wapi? Ni level nyingine. Ambia sawa, imeandikwa, ambia leteni waliokufa, leteni vipofu. Ni kama tu fashion ya kuchanganya changanya kwenye akili, lakini kiukweli akija kipofu ambia kipofu sasa, kipofu. Hivyo hivyo, aje hivyo hivyo, uogope kidogo hivyo hivyo, lakini useme kwa jina la Yesu. Hata kama sio kesho, kesho utaona, nenda umo umo, kesho kutwa bang, naona ya upate experience. Kuna mambo jamani. Petro, Yesu vipi? Ni wewe? Ambia ndio mimi. Nikuje? Ambia njoo. Ha. Lakini nimetembea juu ya maji, nime try to do something. Jina Bwana libarikiwe sana. Tunakuwa hivyo, tunakuwa vile na tunapata.
Amen.
Mimi sio kama nyinyi mliokaa hapa, hata kama mkinicheka, oh, unataka kuzama eh, naambia karibu na wewe, mbona wewe ulikaa kimya? Na try pia mimi huyu mchachamavu huyu ningempa kazi kubwa zaidi. Jina Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Imani yake haitindiki huyu. Kuna level, kuna namna fulani.
Amen.
Ambia Petro pamoja na uoga wake na nini, akaenda anambia na kuombea wewe imani yako isi hao wengine wakichoka choka wewe utaimarisha. Kwa nini? Alithubutu na imani ya kuthubutu kwamba imani yake inaweza ikakuwa chapu, lakini apata experience kule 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 kwenye kuzama kule. Kupitia utendaji tunakuzwa sana kiimani, aibu zinaondoka, woga unaondoka, tunajua Mungu anaweza tu. Hata kama asipoponya leo, mimi sijui habari, najua Yesu anaweza tu. Ameponya hajaponya, yeye ana nguvu tu. Sio ni aibu, sio ni shaka yote, sio mimi ninayeponya, ndiye anaponya. Kunakuwa na imani inayokuwa ndani ya kwetu. Mungu anataka ukue kwenye level. Naeleweka vizuri? Sema eh Bwana, eh Bwana.
E Bwana, e Bwana.
Hapa leo, hapa leo, hapa leo.
Hapa leo, hapa leo.
So that then plan was that kuna plan. Kwenye plan kule kuna makusudio, sawa eh? Unakusudia nini? You see? Somo lililopita, sawa? What is your plan? So Jesus' plan was this. Awafanye mitume. The plan was that they would be with him. Plan number one, nataka wawe na mimi. Not just to be with me. Kuna plan for you to be with me. Sasa kama huyu na wewe, hiyo plan ya Mungu itakutimiaje kwetu watu wa Mungu? Mungu ana plan na wewe. Anajua nini nachokuwazia. Lakini sometimes we are far from him. Tuko mbali. We are just to keep ourselves far. Tunajiondoa wenyewe. Tunajiweka mbali na yeye, lakini ana plan. Mwambie ndugu yako, God has good plan for you. Jesus has good plan for you. So that amekuita njoo. Katika Yohana utaangalia baadaye kidogo, anasema si ninyi mlionichagua mimi, bali mimi nimewachagua ninyi.
Ninyi.
Ehe, my plan ili mpate kuzaa. So I can design you. Amen. In order to bear fruits. Nitakudesign kuzaa matunda. Be with me. Sasa tazaaje? Yo, be with me. I can design you. Hallelujah. Sijui kama leo somo hili ni kubwa sana, by the way.
Amen.
Ni kubwa sana.
Sana.
Sana. I know how big is. The plan was that they would be with him. Na hiyo plani, when they be with me, watakuwaje? My plan to, ili wawe na mimi, ndio plan yangu number one. Wakiwa na mimi, nini kitatokea? To instruct them, to make them, yeah, to design them, to plan. Wawe na mimi, lakini wakiwa na mimi, nini nitafanya? Kuna Wakiwa kwenye my first plan, wawe na mimi first plan. Second, after being with me, what can I do for them? What can I make? What can I design them? I want to design them. I want to construct them. I want to make this and this. So, my Jesus, with him, and he would send them out to proclaim the word. That's my plan. That's my plan. Remember the same scripture, andiko lile lile, with different explanations, with different tests and so on. Nipate kuwatuma. That's my second plan. First, be with me. After being with me, there's something I'm gonna do. Watakuwa. After that, send them to do what? To proclaim the word. Nitawapa nguvu, mamlaka, uwezo, na send. Watakwenda on my behalf. Hallelujah. God has a plan. Unawaza nini wewe, unakusudia nini in your life? Somo lililopita tulijifunza mambo haya ya kutosha sana. Let's go now away. Hebu twende King James Version, then tutamalizia the last version. And then ordained 12. Ordained. Neno kuordain maana yake nini? Kuwaweka wakfu. To be wakfu. Aliwa ordain 12. There was ordination. To ordain, kuwapaka mafuta, kuwatawadha wawe mitume, wawe na mimi, that they should be with him. Akawatawadha, akawa ordained, akawatengenezea new clan, mkondo mpya, ili wawe na yeye, watembee kwenye mkondo wake. Unapoitwa kama hivi, unahamishwa kwenye mkondo fulani wa kidunia dunia, unaingizwa kwenye mkondo wake. Lazima tuhamishwe katika jina la Yesu. Tutamtumikiaje Mungu vizuri? Watu hatuna shauku ya kutumikia Mungu because kuna mambo mengi hatujui, lakini katika zama zako Bwana amekupa neema kukufunulia haya hata leo. I'm telling you. I'm telling you. I'm telling you. Nakwambia wewe ni mtumishi wa Mungu mkubwa, mkubwa, usijilinganishe na mtu. Be personal, be yourselves mbele za Mungu Mwenyezi. Represent yourself before our Father. Tembea katika ninayokufundisha. Accept him, mwambie Mungu, okay, it's okay now. Enough is enough. Let me be with you. Be with him, and that he might send them forth to preach. Aliwa ordained, umepakwa mafuta, umeitwa. Hallelujah. Tumeitwa, umeokolewa, umeitwa, umepakwa mafuta na Roho Mtakatifu. Hiyo ni ordinations. You have been ordained now in order to be with him and then to be sent by him to preach the gospel, kuhubiri injili. The main aim, kusudi kubwa, after being constructed, after being instructed, after being designed to preach the gospel. Hii ndio Ndio kusudi kubwa la haya yote yafanyike, ili tutimize kuhubiri nini? Jambo kubwa sana duniani, to preach the gospel. Lakini after preaching, no, before preaching the gospel, we should be with him in order to be molded, to be instructed, to be processed, to fit. Uhubiri wa Injili sio kitu nachomoka tu. Yaani mwishoni, anza kwenye process hii ni ya mwishoni. Tungepapata watokee huku na nguvu kubwa, nguvu kubwa. Hawaanzii huku, wanaanzia kwanza kwenye process. Amen. Tuwapate huku watendakazi wakubwa wazuri wenye neema ya Mungu. Leo naanzia hapa hapa, nakatiza tu. Naimba, najua kunena kwa lugha. Haleluya. Shandaraba, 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 shandaraba. Okay. TPT. Twende translation TPT. TPT, TPT, TPT. The Passion Translation. The Passion Translations. He appointed the 12, akawaita, akawachagua 12, whom he named. Ndio ile to be ordained, ambao aliwataja, aliwaita nani? Mitume. The word named, nilikwambia wakati uliopita, the word named ina maana kubwa. Hii ndio to be ordained. Sasa utaitwa hivi, umeshahamishwa kwenye certain clan to a new clan, old clan to a new clan. Umekuwa ordained, umekuwa named. Ndio maana unani wewe? Ah, Baliona. Oh. Now sasa utaitwa Petro. I named you Petro. Peter means rock. Akawatawadha, akawa ordained, akawaita apostles. He wanted them, angalia, he wanted them, lengo aliwataka. He wanted, no he asked, no he begged them, anawataka. He wanted them to be namna gani? Continually at his side. Mwa upande wangu. Uko upande gani? Ah, niko upande wa imani yangu hii. Yes, okay. Unapata kitu? Unapata kitu au umeenda nyumbani? Unaweza ukaa hapo, umeenda home. Mimi bwana, usiku na mchana, I God, day and night. Kwangu hakuna mchana wala usiku. I use the time which I have given by God. Tumia muda umepewa na Mungu. There is no other time. Kuna muda wa kujiandaa, kuna muda wa kwenda kazini. If you fail here, you're gonna fail there. Tumekosa muda mwingi kukaa na Mungu Mwenyezi, kujifunza vitu vya kina kama hivi, na kwa nidhamu tunakimbia kimbia tu kama wazulaji wasio na akili hata mbili hamna za kiroho, hamna kabisa. Kwa nini? Wamegoma kukaa katika uwepo wa Mungu Mwenyezi. They are very so tired. Ni uchawi huo. Sema katika jina la Yesu. Uchawi kabisa huo. Narogwa kabisa, huna hata nguvu ya kukaa nyumbani mwa Bwana. Naroga ka. Ambia kule nyumbani kuna nini? Uchawi mtupu. Kuna nini kwani? Kuna kibanda chako kimejazwa kunguni za wachawi zinakulamba kila siku. Nyonya damu kweli kweli. Unakimbia Bwana, nawai, nawai. Unawahi kufanya nini? Unakwenda kulibwa. Mapumbavu. Kuna wengine wanaonaga hata tabu hata usiku kuingia. Usiku ukiingia hivi, nataka tukae tu macho tu. Maana saa tabu usiku ukiingia ni mateso. Sasa hapa ndio mahali pa kukaa katika jina la Yesu. Mshangilie Bwana Mungu Mwenyezi. Mshangilie Bwana Mungu Mwenyezi vizuri. Yeah, you people, you people. Tunatengenezwa ili tufuate yeye, tuendelee na yeye. Mungu atafuata uchovu wetu, najua. Mimi nimeshawaambia sawa, go. Lini sasa unafikiri, ah, kesho ipo, kesho ipo. Kesho kukicha utakuwa na Mungu tena? Utakuwa na mambo yako mbio. Yaani sijui duniani huko. Ila tuna muda wa kutengeneza mambo vizuri.
Amen, amen. He wanted them to be continually at his side as his friends. Rafiki. Wawe upande wake kama rafiki. Akasema ninyi si waiti na watumwa, na waita rafiki zangu. Tumeshibana. We can share things. Urafiki huu ni zaidi ya ndugu. Unasikia vizuri? I'm telling you. Ni zaidi ya kuzaliwa kwa damu. My friends. But be continually at my side. Wawe upande wake. Wawe upande, uwe upande wake. That's why he called you. Uwe upande wake. Continually. Sio leo, kesho niko kwa shetani, kesho niko kwa hivi, kesho nimehamia upande ule. Niwe upande wake. Sasa, je, nimekuwa sided kwake kweli? Hivi Yesu kweli niko upande wako au niko upande wa dini? Au niko upande tu wa babu na wa bibi wa dini ya zamani? Niko upande gani? You have to ask yourself. You must do evaluations. Niko sided wapi? Continually, real, perfect, seriously. Nikiwa upande wake, kuna mambo mengi tukiangalia, nikiwa upande wake inakuwaje? Maandiko yanasema nini? Bwana yuko upande wetu. Si mnajua sasa, mbona mmekaa kimya? Au ndio mmechoka hivyo? Mnachoka sana ninyi. Poleni sana kizazi kile pale. Bwana yuko upande wetu. Aha. Bwana yu upande wangu kwa mfano wa shujaa mwenye kutisha. Wapuuzi wote waliosema wanataka kunivamia mimi waliwaza kwa ujinga. Bwana akiwa upande, mimi nikiwa upande wake, my Jesus, nina nguvu, nina uwezo, hakuna kitakachokuwa juu yako, kwa kuwa Bwana yuko upande wako na wewe umekubali kuwa upande wake. Sina muda wa kuambia haya maneno, by the way, kufanisha kwa kina zaidi because of time. But remember this, Bwana akiwa upande wako, nani ni nani? Usalama wako upo, nguvu zako zipo. Nani mchawi anaruka? Nani mchawi anarukaruka? Nani anataka kuonea mwili wako? Nani anataka kurob, nani anataka kuiba utajiri wako? Nani anataka kuchepusha hatua zako? Hakuna, kwa sababu nimekubali, nimeside, nimekubali kwa upande wangu. It's okay. Yesu aliamua, Mungu aliamua kuja awe upande wako, akabeba mwili kama wa kwako. Hallelujah. Akaja kwako, akawa sided to you. Na wewe be sided to him. Alishuka akaja ili awe mwanadamu kama wewe, akawa upande wako, akabeba mwili kama wa kwako. Na wewe je, unafanyaje sasa? So be continually at my side as my friend. Inaeleweka vizuri eti? Now, and number two, so that he could send them out to preach. Wale wote walio upande wangu, hao ndio nitakao watuma mimi kwenda kuhubiri neno langu. If we are not at his side, if we are not at his side, if we are not sided at him, hatuwezi kutumwa. Nani anakutuma? They are not mine. Now tunataka kwenda kuhubiri Injili. Please, kumekucha. Mwambie ndugu yako kumekucha. Hakuna usiku tena. Mwambie kumekucha wewe. Hakuna usiku tena.
Tafute shuka wala blanketi wala kitanda. Na tutakwenda mchaka mchaka sana. Injili kila mahali duniani, tukianza na dunia ya Tanzania. Bwana atuinue kwa namna anataka tuinuke. Haleluya. Haijalishi kwamba tuko wachache kiasi gani, tuko the way dunia inasema vile, but tuko pamoja na Bwana, tuko upande wa Bwana Yesu, tumesaidi kwake yeye, anatutengeneza yeye kama bomu lenye nguvu sana.
Amen. Amen.
Moja likilipuka Tanga, limelipuka Tanga mzima, moja likitosha hapa, jingine mkoa mwingine, jingine mkoa mwingine, kwa ile nguvu iliyotengenezwa na Mungu mwenyewe kutimiliza mashauri yake.
Amen.
Please, ni wakati utakaa na Mungu vizuri.
Amina.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Sababu ya kutumwa, maandiko mengi yako pale. Sasa hebu tuangalie kwa maandiko kwa kukimbia mchaka mchaka. Yohana 15:16, John Yohana 15:16, Yohana 15:16, John 15:16. Ulete kwa Kiswahili kwa haraka haraka tuteleze hapo chap chap. Maandiko ya kutumwa sasa, kutumwa sasa kwenda mahali. Hii kwamba apate kuwatuma, apate kuwatuma. Tumeongea sana kuhusu kukaa na yeye, nini kinafanyika? Tunakuwa constructed. Sasa je, kuhusu kutumwa, kutumwa, kutumwa kuhubiri injili, nini kinazungumzwa hapa? Yohana 5:15 16 iko hivi. Si ninyi ambao mna namna gani? Hey, please now kwenye screen please. Si ninyi
Mlionichagua mimi, mimi niliwachagua ninyi,
bali nimewachagua, nimewaordain. Sahihi, nimewaordain, nimewaita. Tumeshaongea hayo mambo, sio? Nimewaordain, nimewaita ninyi, nami nikafanya nini? Nikawaweka, nikawaordain, mwende mkafanya nini?
mkazae matunda.
Yes, my plan to bear fruits. Mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Kukaa.
Kuna vitu tuvipate tunapokuwa kwenye plan. Yote yanazungumzwa kwamba hii ninaomuomba na nini, tunapokuwa kwenye plan. Sasa usisahau kwamba nimekuita, nimekuordained, nimekuweka, lengo nini? Nikutume uende ukahubiri injili. Hiyo ndio kwenda kuzaa matunda na matunda yapate kukaa, ili sasa wakati mkiwa mko kwenye ile plan ya kutumwa, mnapoomba Mungu Baba nini namna gani, hapo Baba anawasikia na anawapa. Wengine je? Sasa hapo tuache lile kundi lingine, tuache kundi lingine ili tupokee kwa Baba. Tuzae matunda. Hapa ni kutumwa sasa. Baada ya kupita kwenye process, uwe na mimi nikutengeneze. Ha? Tumesema ni ku instruct. Sawa? Ni ku instruct, ni kutengeneza, ni kuumbe, ni ku design. Tumekuwa designed. Tumekuwa designed, ni ku design then ni kutume ukazae matunda. Nimekudesign kuzaa matunda. Wakati ukizaa matunda sasa, huku mnaomba Baba kuna A, Baba kuna B, anawapa frere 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 frere. Hakuna kulialia hapa tena katika jina la Yesu.
Amen.
Oh Baba, niko hapa, una machozi haya unayakamua kama limao. Yee, Baba, Baba we. Ondoka hapo. Sumbua. Oh, sorry, sorry. Hello, hello, hello.
Hello.
Tunalia kijinga, sometimes tunalia kijinga tu. Baba, ni unalilia? Naambia, ni sina kilemba. Baba, maharage yamekauka. Baba. Ai, sasa hii ndio kweli, kwani leo watu wanauliza nini kinawaliza? Baba, sijapata hiki, umri unaenda baba. Shika kweli kweli. Sasa umeelewa? Sasa umeelewa?
Ndio.
Sasa umeelewa mteule?
Ndio.
No, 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 no. Haraka Luka 9:1. 9:1 mpaka 6 kwa wakati wako. Andika Luka 9:1 mpaka 6. Uende ukasoma nyumbani. Soma tu mstari mmoja hapa kwa haraka. Luka 9 verse number 1. Angalia hapo. Anataka kuwatuma. Luka 9:1. Ay, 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 alafu 10. Akawaita tena shara wani hao wanafunzi, akawapa nini? Uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya
Maradhi.
Akawaita na kuwatuma. Kwa hiyo ili apeleke, ili awatume nao, mamlaka iko juu yenu, uwezo uko juu yenu. Wale utembee bila ya uwezo. Nimetokea wapi? Nani kantuma? Nimepelekwa na nani? Yo, mimi ni kanisa. Which kind of church? Where you come from? Naitwa tu jina kubwa. Maana yake ni jina kubwa. What does it mean? Hujawa na Mungu, hujawa upande wake, hujawa na yeye, hujakaa pamoja na yeye, umegoma kukaa na yeye. Nani amekutuma sasa? This power we can't just get anywhere. Hatuwezi kupata popote hii nguvu hii. We have to abide with him. Tuwe upande wake. We have to side at his side. We have to be with him. Tuwe na yeye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Oh, tungetaka nguvu out of him.
Amen.
Au hatuwezi kupata. Now, mpaka sita hapo utasoma mpaka sita, mpaka up to 6 you go and read yourself at your home. Number 10, 10, sura ya 10, the same scripture, the same book. And sura hiyo hiyo, kitabu chocho, sura ya 10 sasa. Sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka 11. Utasoma kwa wakati wako. 10:1 mpaka 11 kwa wakati wako utasoma pale. Basi baada ya hayo Bwana aliweka wengine 70 akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Tunaona? Kwa hiyo anakuwa nao, anawatrain, anawafundisha, anawa design, halafu anawatuma watangulie kwenye miji, anawapa practice, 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 practice. Baada ya kula, baada ya kushiba, baada ya kujifunza, go now, katendee kazi ile kitu. Wanakwenda kule, wanafanya kazi, wanapigana kweli kweli. Ndio pale lengo la kwamba awe nao, the first plan, plan B nipate kuwatuma. Hiyo hapo. Sawa? Na maandiko hayo hapo unayaona. Matendo 1:8. Matendo 1:8. Matendo 1:8. Matendo 1:8. Angalia pale. Baadaye utaandaa Matendo mstari wa 24 na 25. Lakini mtapokea namna gani?
Nguvu.
Wamekaa kimya. Kwa namna gani mtapokea?
Nguvu.
Nguvu akisha kwa ajili ya juu yenu Roho Mtakatifu. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, Samaria, Uyahudi wote, na Samaria na hata mwisho wa nchi. Lengo la kuwatuma. Sawa? Wawe na mimi. First plan, second plan, after being molded, after being designed, to send them to preach the gospel. This was the plan of Jesus. Till now is the plan. Jina Bwana libarikiwe sana. Mstari wa 24 na 25, twende verse number 24 now.
Amen.
Let's go there. 24. Angalia pale. Kisha wakaomba wakasema, wewe Bwana ujuae mioyo ya watu. Huu nao Jesus iwe unajua mioyo nini? Yeye anajua mioyo. Ametengeneza huyu, katengeneza huyu, huyu hapa nimemtengeneza mimi, huyu si huyu. Ujue mioyo ya watu. Tuonyeshe. Wanataka waonyeshwe ni nani? Nani awaonyeshe? Jesus himself. Kwa nini? Yeye ndio mtengenezaji. Walipita kwenye kuchakatwa. Leo kama hujachakatwa tutakuwa vile watenda dhambi tu. Leo umeporochoka hapa, nimedondoka, nimeporochoka, hey. Leo ndio wokovu wenyewe huo, kushuka na kupanda, kuanguka na kusimama. Aish, nachafua hali ya hewa ya ufalme wa Mungu. Lazima uwe umetengenezwa na yeye mwenyewe. Hautakuwa mpumbavu namna hiyo. Umenisikia vizuri?
Ndio.
Hautakuwa jinga vile wote wale yote yani hautakuwa mpumbavu hivyo leo hivi kesho vile, vitu vya kijinga jinga tu mtakimbia navyo, oi, hiki kidogo tu basi utakimbia nacho cho. Unajua mimi nimekasirika sana, ameniuzi kweli kweli, yani kwa kweli najisema sana, yani hata wokovu nao naona kama siwezi wezi hivi. Ka kitu gani yako? Bwana kadogo tu mtu anakimbia, anapiga makelele, kutwa kucha, ugomvi makanisani, ugomvi kwa mchungaji. Nini umekosea? Weka. Wewe nani amekudesign? Boya kabisa huyo. Sema katika jina la Yesu, hii biashara hii mbovu ya shetani inakoma saa hizi hapa.
Katika jina la Yesu, biashara mbovu ya shetani inakoma saa hizi hapa.
Nataka kutengenezwa na mwenyewe.
Nataka kutengenezwa mwenyewe.
So tuonyeshe ni nani uliye mchagua katika hawa wawili.
Tunataka mmoja, lakini wanaambia utuonyeshe wewe ujuae mioyo, number one. Number two, utuonyeshe wewe ni nani uliyemchagua. Not sisi, not us, not us, sio sisi, wewe. Nani kati yao wawili, Matia na mtu fulani, nani uliyemchagua awe nafasi aliyokuwa mwanzo? Yuda Iskariote. Kwa nini wanamwomba yeye awaonyeshe yule ambaye anamchagua yeye? Aliwatengeneza. Manake lazima wawe walikuwa upande wake, akatembea nao. Jina Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Wakajifunza, wakamjifunza Yesu, wakamwelewa Yesu. Umemwelewa Yesu, bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo. Lazima ujifunze Kristo. Haleluya. Good, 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 good. Number 25 inasema nini hapo haraka haraka? Now the second 25. Ashike mahali katika huduma. Amen. Ashike wapi? Mahali katika huduma hii na utume huu. Asitokee tu from nowhere, lazima ashike huduma. Wa kushika huduma lazima awe Mungu. Unajua moyo wake Mungu, wewe mwenyewe utuonyeshe sisi, tuonyeshe uliyemchagua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ashike huduma, sio unapeleka tu. Leo mmeshika huduma, nimeshika huduma. Nani amekushikisha? Tuache mambo. Ashike huduma. Nani? Huduma hii ni kubwa. Oh, huduma, huduma tu, huduma sio huduma tu, huduma. Ashike huduma hii. Ashike mahali katika huduma hii na utume huu. Huu utume ambao ameukosa Yuda, aende zake mahali pake mwenyewe. Sema katika jina la Yesu, this is my hour. Huu ndio muda wangu sasa wa mimi kukamata nafasi katika jina la Yesu. Galatia 1:1, then Luke 24, tamaliza pale. Galatia 1:1, then Luke 24. Galatia 1:1, alafu tutamalizia na Luka 24:47. After that now, Paulo mtume, si mtume wa wanadamu wala kutumwa na wanadamu. Angalia hapa. Bali na Yesu Kristo, Mungu Baba aliyemfufua, na Mungu Baba aliyemfufua kutoka katika wafu. Mimi nimetumwa, sikutumwa na watu. Sikutumwa kwa matakwa ya watu, wala sikutumwa na watu. Mungu mwenyewe, Kristo mwenyewe. Haleluya. Kwa nini? Anajua moyo, amenitengeneza, amenichonga. Siku ile kule anakimbia na barua zake, akashughulikiwa pale njiani. Wewe naambia mimi Yesu leo nakunyosha. Ingia town. Anania uko wapi? Ambia wewe ni mtumishi wangu huyo. Alichukua jina langu wapi? Mataifani. Si mtume wa kuchaguliwa au wa kupelekwa na watu na kura tuongee huyo hapa aende wapi? Aende kwenye kitongoji cha wapi huko? Sio, no, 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 hizi. Jesus himself. Hallelujah. Tukae na Mungu vizuri. Amen. Ninyi watumishi wa Mungu wakubwa, I'm telling you, tunajua na wadogo sana hapa. Lakini kama tutatembea kwenye sequence hapa, siku moja tutaangalia hizi clip hizi. Sema, kweli Bwana. Kweli kabisa. Zamani tulijifunza, sasa hivi kweli naona. It was exactly. Now, look, 24:47. Hey, thank you very much for us all to be here. Now, akisema imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi. 27. No, 47, sorry, 47. 24 47. 24 47. 24 47. Angalia pale. Na kwamba mataifa yote watahubiriwa Kwa jina lake Yesu. Toba, habari ya toba na ondoleo la dhambi, na kwamba mataifa yote watahubiriwa. Na nani hawa? Akawatuma wakahubiri mataifa yote ili apate kufikiwa. This was the plan of Jesus. Wawe na mimi then nitawatuma. Wana kazi ya kwenda. Ona plani yake ilivyo kubwa, mataifa ni kote, dunia mzima. Wataendaje hawa kwenye mataifa kama kitu ambacho kinapelekwa mataifani kimetengenezwa, kimedisainiwa kubeba dunia? Sijui kama naelewa vizuri ninachokizungumza. Ha? Nendeni ulimwenguni mote nilivyowatengeneza. Power in you, authority, vile zile nguvu na namna nilivyo wa design kwamba mna uwezo wa kubeba ulimwengu mzima na mambo yake yote na uwezo wake wote. The way tumedesigniwa, the way umedesigniwa, hakuna mahali utakaposhindwa kwenda, utapita kila mahali. Namna gani nilivyokudesign, na ulipata hiyo designation after being with me. Ukikaa na mimi nitakutengeneza, nitakuchonga, nitakutengeneza, nitakuumba. Hautawezekana wewe. Nitakuumba namna ya kuweza kukabiliana na wachawi wote kwenye kijiji chako. Wote wakikuona na mimi, huyu alitokea ni nani? Alivyodesigniwa tumekwisha hapa. Sema katika jina la Yesu. Hii ndio maana malango ya kuzimu hayatakuweza kanisa. Why? Vile umekuwa designed. Simama kwa miguu yako na bila shaka umeelewa vizuri. Naomba tumwambie Mungu, niko hapa nimeelewa leo. Mwambie Mungu tu, niko hapa nimekuelewa leo. Katika jina la Yesu naomba neema yako sasa. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana niko hapa. Tumia maneno yako tu mwenyewe kwa namna nyepesi kabisa. Ni neno ambalo Bwana amekufundisha akikuandaa kutumika. Tuna kazi kubwa kuanzia sasa, ni majira mapya na namna mpya, na sisi kwenda katika level nyingine. Mwezi wa 7 na kuendelea, Bwana afanya jambo jipya, Bwana anakupa jina jipya, Bwana anakukuza, Bwana anakuanzishia ukurasa mpya. Nao umeshaanza tayari, kazi ni kubwa mbele yako, ulimwengu na kuangalia sasa kwa namna ya kipekee. Mungu amekuja kukuzaa wewe na kukutengeneza wewe na kufanya kuwa katika chombo chake maalum kwa ajili ya kukufanya vile anavyotaka, ili utoshe kukabiliana na dunia anayokutuma katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Paza sauti yako kwa bidii nyingi, mwambie Bwana nao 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 nao, katika jina la Yesu Mwokozi, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Unatupa kuwa na faragha kama hizi madhabahuni pako, unatukuza viwango, natukuza viwango Mwokozi, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Umekusudia tusibaki tulivyokuwa, unatuvuta kwako, unatuleta kwako Bwana, ili utufanye tofauti. Umesema nami, umesema na moyo wa kila mmoja. Tunayapokea haya e Bwana na kuchukua hatua. Haya tupelekea kuweka makusudio kama ulivyotufundisha kukusudia, na kama tulivyokusudia na sisi ndani ya majira haya tukusudie mambo, tukusudie sasa, tuweke makusudi. Nataka kuwa hivi ndani ya majira haya, nisiwe kama nilivyokuwa tena. Bwana, mafundisho haya yanatuongoza kuweka makusudio. Nataka kukaa upande wako, nataka kuwa na wewe. Umeniita ili niwe pamoja na wewe. Umenifundisha Mambo yale yatakayotendeka nikiwa na wewe. Oh Lord Jesus, plani yako ni nini? Lengo yako ni gani? Bwana, umenipa kujifunza, umenipa kuelewa, umenipa kutambua, umenipa sasa niweze kusimama na kujua plani yako ni nini, kunitengeneza, kunidesign, kunifanya vile unavyotaka niwe, kuniagiza baadaye, kunipa nguvu, kunipa uwezo, kunipa mamlaka ili niweze kuhubiri neno lako. Ile kazi kubwa taka kunifanya kuwa mtumishi wako maalum, special messenger, not just a messenger, not just a messenger, but special one. Lord God, ni wewe pekee unaweza kutufanya hivyo. Tusaidie watu wako leo tunapoanza kama wachanga tunaozaliwa katika huduma, katika kazi duniani, kama chombo kipya, chombo kipya, chombo kipya, chombo kipya, chombo kipya. E Bwana, oh Lord Jesus, chombo hiki kipya tunajikabidhi kwako kwa pamoja. Tusaidie Mungu mkuu kufanya vizuri, kutembea vizuri, kuwaza vizuri, kutenda vizuri, kuwajibika vizuri, kukubali vizuri. Yako mema mengi ututendee katika safari hii pamoja na wewe, katika jina la Yesu. Asante kwa muda huu uliotupatia kuwepo hapa kwa utulivu bora sana. Tunakushukuru Mungu wetu. Asante kwa kutupatia neno lako takatifu kwa umakini na kwa ukamilifu wake. Tujalie sasa kuyaishi haya usiku na mchana katika jina la Yesu. Neno moja tutaka kwako, kukaa nyumbani mwako, kukaa na wewe, kukaa na wewe siku zote za maisha yetu, tukitumwa huku na kule, tukitokea kwako mwenyewe, katika jina la Yesu. Amen. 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 Bwana akubariki sana.